Hivi katika kaunti ya Garissa. Na kwa sasa mtazamaji, hapa jijini Nairobi, ningependa nikupeleke katika eneo la Kawangware pale katika shule ya msingi ya Kawangware ambako George Maringa ambaye ni mwanahabari mwenzangu yuko pale. George, je, ni yepi kutoka maeneo hayo ya Kawangware?
Asante sana Nick Wambua. Bila shaka kama ulivyosema, tupo katika shule ya msingi ya Kawangware hapa katika kaunti ya Nairobi, na awali tulikuwa katika shule ya msingi ya Olympic iliyopo Kibra, na mtihani tuliopata kule uliokuwa unaendelea ni ule wa hisabati. Hivi sasa tupo katika shule ya msingi ya Kawangware na somo linaloendelea sasa ni lile la Kiingereza, na anajiunga nami sasa kunipa taswira kamili ya jinsi mtihani unavyoendelea hapa. Mtihani huo wa Kiingereza ulianza takriban mwendo wa saa 5:30 na Martha Daro ambaye ni mmojawapo wa wasimamizi anajiunga nami ili kutupa taswira kamili. Asante sana Martha. Ni wanafunzi wangapi waliojisajili ili kushiriki katika mtihani huu hapa katika hii shule?
Katika hii shule ya Kawangware ni tuko na wanafunzi 256, lakini watatu hawako,
Ni nini kilichofanyia wanafunzi watatu wasiweze kufika kufanya huu mtihani?
walijiunga na mashule mengine.
Okay. Na hali ya usalama imekuwaje katika shule hii?
Hali ya usalama imekuwa nzuri. Hatujakuwa na matatizo yoyote. Hata jana tukifanya rehearsals, although watoto walikuwa na tension kidogo, lakini tukaongea na wao. Sasa wako sawa. Asubuhi tukaamkia, tukaongea na wao, tukaomba na wao, sasa wako sawa na tunaendelea na mtihani vizuri.
Hivi sasa ni somo la Kiingereza linalofanyika.
Yeah.
Mwendo wa dhuhuri itakuwa somo gani?
Hivi sasa ni somo la Kiingereza linaendelea na saa 8 tutakuwa na somo la composition.
Okay. Na wanafunzi kama kwa maoni yako, wanafunzi hawa wamejiandaa vilivyo ili kushiriki huu mtihani?
Inaonekana wamejiandaa vizuri, isipokuwa ni hiyo tension ilikuwa, wako sawa. Wanaendelea vizuri.
Okay. Na huo mushkili ama tension umesema ilitulia kabisa?
Ilitulia kabisa, huku hatuna shida.
Okay. Sawa sawa, asante sana.
Okay.
Nick Wambua, bila shaka huyo amekuwa ni Martha Daro ambaye ni mmojawapo wa wasimamizi katika shule hii ya Kawangware, na kama alivyosema hali iko shwari kabisa na pia usalama na hakuna